Jiwe la Uswazi.
Yee! Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bona TV? Mimi jina langu ni KMC Wanda. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Wiki hii niko maeneo ya Magomeni Makanya. Nimekuja kupiga na story na moja kati ya mwanamama ambaye anakerekwa na moja kati ya tabia. Maana tabia ambayo imekuwa ni gumzo kwa upande wake. Moja kati ya tabia ambayo imemkera yeye ni swala la watu kukata vijora, yani kukata sare misibani. Kupitia Jiwe la Uswazi nikasema mimi natimba kwenda kusikiliza kero yake, alafu tuwapelekee Watanzania kupitia Bona TV. Mimi ni Mziwanda, twenzetu. Yes, bana mtazamaji wa Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi, kama nilivyokuambia kwamba nitakuletea mwanamama ambaye yeye binafsi anakerekwa na tabia ya baadhi ya watu kukata vijora ama kufunga sare kwenye misiba. Na tutazungumza mengi kupitia yeye, lakini pia atatuzungumzia baadhi ya kero nyingine ambazo anazo kwa upande wake. Mimi ni Mziwanda na hili ni Jiwe la Uswazi na nipo na mama yangu hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za saizi?
Salama mzima.
Mzima za kwako?
Mwenyezi Mungu anasaidia. Vipi harakati?
Namshukuru Mungu njema.
Uswahilini kwetu anasemaje?
Tuko sawa.
Sawa bwana, mimi nimekufuata tuzungumzie moja kati ya jambo ambalo binafsi yako linakukera sana, baadhi ya watu kukata vijora misibani. Kwanza ili wewe unalichukuliaje wewe kama wewe?
Hili swala la kukata sare kwenye misiba, kiufupi kwamba niliko sahihi ni muda mrefu sana. Lakini liko limebobea tuseme, ni kwa wao wenzetu wa Kristo ambao ndo asilimia kubwa huwa wanakata sare. Lakini sare hiyo si kwamba kwa kila anayekanyaga msibani. Ile huwa iko kifamilia, kwamba wanakatiwa kwamba ni watoto wa marehemu na wadogo zake labda. Ehe. Na ni ndugu ndugu tu wa marehemu rasmi, sio kwa wengine wote. Ila sasa kwa sasa hivi limebebwa, limekuwa kama ni show katika msiba.
We.
Kwa hiyo yani watu wanajifungisha sare, madera, vijora. Kwa hiyo kila jirani anachangishwa kiasi cha pesa, anapewa sare avae msibani. Lakini ile uoga inanunuliwa tu kifamilia, kama familia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sasa hivi ambavyo watu wanaichukulia imekuwa tofauti.
Yaani imekuwa kama biashara, kama show.
Du, hatari sana. Kwa hiyo kwa upande wako hichi kitu wewe kama wewe, najua kabisa una umri mkubwa sasa hivi, ni kama mama na unahudhuria kwenye misiba mbalimbali. Wewe binafsi yako hichi kitu wewe yani kina kuathiri kwa namna gani? Au unaona maadili yamepungua kwa namna gani?
Kiukweli maadili yameshuka chini sana na haipendezi, kwa sababu inakuwa hajulikani mfiwa nani, jirani nani, na aliyezuka msibani ni nani, na mwenye uchungu zaidi na msiba ni nani. Kwa hiyo mnaonekana wote mko kwenye show moja.
Kwa hiyo sasa hivi misiba imekuwa kama show off.
Yaani imekuwa kama ni fashion. Wakati ile ilikuwa inajulikana maalum kama miaka ya nyuma sana walikuwa wanakata zile lace material. Kama ikitakiwa nyeupe au nyeusi au ya pinki, wanajulikana wale ni wafiwa wa marehemu. Wengine wote wanakuwa kila mtu katika vazi lake, kama nyeusi, jekundu, jeupe, umeona? Lakini sasa hivi vinaletwa sare, vijora au madera, kwamba kila mtu ananunua pale msibani anavaa.
Kama anaenda kwenye Kigoma.
Ehe. Inakuwa haijulikani mdogo wa marehemu nani, wifi wa marehemu nani, au dada wa marehemu nani, haijulikani.
Hatari sana. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi vijana ambao tupo kwenye kizazi cha leo, design fulani hivi kama tunapotea hivi.
Ni kiasi katika wanajiona kama ni kama utandawazi tuseme.
Na kwa upande wako hili si halijakaa, limekaa sawa halijakaa sawa?
Haliko sahihi, hajakaa sawa.
Watu kufunga vijora msiba.
Sio kweli, haliko sahihi. Ile inatakiwa ni kwa wenyewe tu, kama wameamua kwamba upande wa wanawake ndio watavaa hivi au kiumeni wanachapisha t-shirt, umeona, yani inakuwa wanajulikana kwamba wafiwa maalum ni wale pale.
Lakini sio grupu la watu wote.
Sio umati mzima uliokuja msibani una sare. Kwa hiyo inakuwa juu haileti maana.
Kwa hiyo ndio kuniambia sasa watu mtu yani kama mtu anavyotembeza sare ya shughuli hivi ndio ilivyokuwa msibani.
Ile msiba pupa umeshatangazwa, basi kuna mtu anajitokeza, jamani kesho kwenda kuchukua madera, anayetaka dera atoe 10,000, 2,000, 14,000 hivyo.
Ushakwenda kwenye msiba ukakuta watu wamevaa sare.
Sana tu.
We. Una ulikuwa ndani ya sare ulikuwa kwenye?
Kwa sababu mimi ndio nilikuwa mfiwa mmoja wapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndani ya familia.
Okay.
Ehe.
Na wewe kile kitendo ulikichukulia
Sasa yani kimeni pain, lakini sasa sikuwa na jinsi ya kukizuia kwa sababu kuna waliokuwa wakubwa zaidi ya mimi. Alafu na waliolishika huko ni wale mabinti wakati ndio wameenda kutangazia watu nje huko, jamani anataka sare ya kuzikia.
kawaida. Hatari kwa wametangazia watu.
Anayetaka kuvaa sare ya kuzikia atoe hela, kesho zinaenda kuchukuliwa Kariakoo. Na watu walitoa hela wakaletewa, tukavaa nao sawa sawa.
Na sare zikaletwa. Hatari lakini salama. Bwana, swala la watu kuvaa kufunga sare kwenye misiba. Wewe kama wewe ambaye unatazama BonaTV, lakini pia unalitazama Jiwe la Uswazi, swala hili limekaaje kwa upande wako? Ni sahihi ama sio sahihi? Tuzungumzie kwenye swala la misiba sasa, maeneo yetu ya Uswahilini, mambo mengi huwaga yanatokea. Ni tukio gani ambalo lilishakutokea kwenye msiba likakushangaza sana? Yaani upo katikati ya msiba lakini uko hili jambo hili mbona ni msibani?
Na kweli sijaona kitu cha ajabu zaidi. Yote ni ya kawaida na ni madogo madogo yanajisolve hapo kwa hapo.
Okay. Hujawahi kukutana na tukio fulani hivi labda msibani umesikia labda marehemu kagoma kuzikwa, au matukio kama
Hiyo hapana.
acha bwana.
Sijawahi kushuhudia marehemu kagoma kuzikwa.
Yaani kuna ile kwamba watu wanasema labda jeneza bwana jeneza limefanya hivi. Unajua kuna yale matukio fulani yanatokea sio ya kawaida, lakini yapo.
Yale ya mshangao wa mara moja yapo. Lakini sio kwamba anagoma hadi kuzikwa, sio kweli. Ila tu yanajitokezaga moja moja madogo madogo ambayo kwamba na ile huwa wanakuwa wanaona wanafamilia wa pale pale. Kwa hiyo jamii nyingine yote iliyokuwa nje kule msibani huwa hawaoni na hawajui na wanajua wanalisolve pale pale inaisha.
Watu wanasema msibani ni sehemu ambayo watu wengi wengine sawa wanaenda kuzika na nini, lakini watu wengi ndio wanatumia sehemu hiyo kusemana, kusengenyana hivyo. Wewe kama unalizungumziaje
Mimi sijashuhudia kikao hicho.
watu kusema? Hujawahi kuona?
Sijashuhudia wamekaa wanamsema mtu msibani hivyo, wanamjadili mtu kwa ubaya au kwa ugomvi. Sijaikariri bado.
Okay, sawa. Umezungumza kwamba ni kitu ambacho binafsi yako hukipendi na kilishai kutokea pia ndani ya familia yako na hukikuchukulia kwa uzuri. Sasa nikikupa nafasi ya kushauri watu, kushauri jamii, watu wetu wa Uswahilini, nini ambacho unaweza kuambia kuhusiana na misiba na swala zima la kukata sare?
Ukweli ni kwamba inatakiwa tu kwanza tujitambue tuko katika nafasi gani na tuko mahali gani, na sio kwamba tukishatokewa na msiba basi wewe shoga wa jirani aliyefiwa unakuwa kimbelembele kwenda kumshauri shoga yako ndani aliyefiwa kwamba tukakate sare ya kwenda kuzikia. Hilo jambo waliue. Kwa sababu wale wenyewe wanakuwa wana mchango wao, wana sare yao. Kama aidha mara nyingi nadhani utawe mwenyewe ushawahi kuona wanachapisha t-shirt zenye picha ya marehemu wao, au wanaamua wanashona zile lace material, ndio Wakristo wengi wanapenda kushona zile, kama ni nyeusi ama ni nyeupe, wanavaa zile, au wanakuwa wanatafuta kanga moja maalum ambayo yenye maandishi mazuri ya kimungu, ndio hizo wanajifunga special kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo hata wanapokuwa wanatoka wanapanda kwenye magari kwenda kuzika, wanajulikana wafiwa ni wale pale. Kwa hiyo ni waiache hiyo system ibaki kama ilivyobakia. Kwa hiyo kama mtu hana nguo ajitafute kwa nafasi nyingine, asitegemee kununua nguo kuziongeza kwenye kabati lake kupitia kwenye misiba ya watu.
Kwa hiyo ndio kuniambia swala la misiba kuna watu wanaenda kuwashauri.
Wanaongeza nguo moja moja hivyo kupitia misiba ya watu. Akishisikia msiba mahali anakimbilia mbio mbio, jamani tukateni sare ya kuzikia, kaongeza nguo kabatini kwake.
Hatari sana.
Kwa hiyo vya kuzikia tumsindikize shoga yetu jirani yetu, haipendezi.
Tukateni vijora jamani.
Wawaache wafiwe wenyewe wafanye ya kwao. Kama wataamua kutoa hata maua tu moja, mtu akachomeka hapa anajulikana yule ni mfiwa.
Ndio.
Waache.
Sio kuingilia kwenye misiba ya watu.
Sio kuingilia kwenye misiba ya watu na kujadili kwamba tushone hivi, tufanye hivi, tununue hivi, hapana.
Kipendezi kwenye.
Haipendezi. Warudishe ile system iliyokuwa ya zamani vile vile kama ilivyo ya miaka hiyo ambayo inatambulika kwamba wafiwa wanakuwa na sare maalum, wanajulikana na magari yao wanatengewa. Magari ya wafiwa wale pale, haya majirani basi lile pale.
So nyote mnaenda kuingia kwenye gala wapi?
Sasa sio wote mnafatana, wote mko sare moja, hajulikani.
Sawa, tukiachana na swala la misiba, turudi hapa. Unaweza kuniambia labda ni kero gani nyingine ambayo wewe binafsi, yani kitu gani kingine ambacho kipo kwenye jamii na haukipendi wewe kama wewe, hususan uswahilini kwetu huku?
Mfano kuwakopa waha. Mtu unakopa alafu unajua ni mpangaji na muda wako ukawa umeisha na yule muha hujamaliza, alafu humpi contact zako kwamba bwana mimi nitaondoka hapa muda wote, humwambii.
Wewe.
Unakuja unajikuta mtu anahama tu. Kwa hiyo yule mtu anapokuja kuulizia anaambia mbona kahama? Sasa ile inakuwa inampeni na mnyong'onyesha mtu na sio vizuri. Yule mtafutaji anahangaika. Hiyo hiyo 700 uliohama nayo wewe ndio ambayo kwamba inampa yeye maisha na yeye huko anakoishi.
Kwa hiyo watu wanakimbia madeni.
Wengi sana wanahama.
Na labda unaweza kulizungumzia vipi sasa mtu anadaiwa, nini anatakiwa kufanya?
Kikubwa ni kwamba umlipe, na kama deni lako bado refu na hapo ulipo unahama, ina maana mpeane mawasiliano kwamba bwana siku ukija kunikuta mimi sipo, wewe nipigie simu, mimi nitakuelekeza nitakapokuwepo.
Ushawahi kumkimbia muha?
Mimi sijawahi kumkimbia muha.
Ushawahi kushuhudia mtu akimkimbia muha?
Ila nimeshawahi kushuhudia mtu kamkimbia muha. Na amehama mkoa kabisa, yuko Mahenge.
Yaani kakimbia deni.
Kahama deni.
Huyo hata kakimbia deni.
Sio moja.
Hatari sana. Kwa hiyo wewe binafsi yako sasa, Hii tabia ambayo naamini Muha watu wengi wamekuwa wakifanya nao biashara na nini, na katika watu ambao wanafanya biashara ngumu ambayo kidogo inahitaji moyo ni Muha. Hawa ndugu zetu ambao wanatembeza vyombo barabarani. Kama mtu anahama mkoa anaenda wapi?
Huyo dada kaenda Maenge mpaka leo hajaonekana.
Tatizo ni deni.
Madeni sio deni, madeni alichukua viatu, enga ya viatu.
Sasa una jambo gani labda unaweza kuwaambia watu ambao wanakimbia madeni ama wanadaiwa wanagoma kulipa?
Kikubwa ni kwamba dawa deni ni kulipa na inajulikana. Na hata kama ulidhaminiwa, wewe lipa ili mwende sawa, sio kumkimbia.
Ndio.
Au kama anayekudai anapokukumbusha deni lake, wewe tena unakuwa simba.
Yaani unakuwa mbogo.
Unakuwa simba, unakuja juu, hutaki kuulizwa deni, hutaki unajifanya hutaki kudhalilishwa. Dhihaka umeitaka mwenyewe.
Ndio.
Usingetaka dhihaka ungelipa mapema. Ungempa deni lake kama mlivyopeana huko chochoroni bila watu kujua.
Ndio.
Na yeye ungemlipa huko.
Lakini sio kukimbia.
Sio kukimbia, kukimbia sio dawa.
Kwa hiyo kumbe kuna watu wengine wanadaiwa lakini wao ndio wanakuja juu.
Juu mkali moto, ukimuuliza tu kosa la jinai, kwa nini uliuliza cha kwako?
Lishakukuta?
Mimi sana tu mpaka nimewasamee.
Unawadai. Sasa mali yako unaisamehe vipi?
Kwa sababu sipendi ugomvi. Mimi napenda tufurahi, tucheke, napenda amani, umeona? Sasa hii mambo ya fighter fighter mimi kwangu, kwa sababu sisi binadamu tunapita tu hapa leo, kuna leo na kesho.
Upendi. Ndio.
Tukifanyiana hayo kesho tutakutana mahali afu tutashindwa kuangalia, tutatazamana hivi.
Utashindwa kusalimiana.
Inakuwa sio kibinadamu.
Watu watashindwa kuzikana.
Na isitoshe tuna watoto wanatembea. Kesho na kesho kutwa wa kwangu atakutana na kwako katika mazingira mengine huko huko.
Ndio.
Tutaangaliana vipi?
Itakuwa aibu. Lakini ukija tatizo
Ndo tatizo ni kwamba pesa au mali yangu, nilimpa mali kanishindwa kulipa pesa yangu.
deni,
Na mali yangu katumia, ukimwambia ugomvi.
umwambia
Mimi kuna mtu mbona kaama Magomeni kamia Kigamboni kwa mali yangu.
ulimkopesha, ulimpa,
Nilimkopesha dryer mbili.
we kakukimbia.
Kanikimbia Magomeni kahamia Kigamboni. Lakini nimesema iko siku nitakutana naye tu.
Mfano unakutana naye sasa hivi, unakutana naye pa huyo hapo,
Yaani hapo unapokutana naye hapo kituo cha polisi kipo karibu, hapo hapo patakapokuwepo lazima eneo lipo.
lazima lazima kijulikane mbivu na mbichi.
Yaani eneo husika litakuwepo, tutamalizana hapo hapo. Kwa sababu sitakuwa na muda wa kumsubiri tena.
Wewe kujibishana na watu kwa sababu ya madeni uwezi.
Mimi siwezi. Yaani nikishakufuata mara mbili mara tatu unajifanya unielewi, mimi namwachia Mungu.
Watu ambao wanajibishana kwa sababu ya madeni unawaambia?
Aini waache. Unajua jibu la mjinga kumkalia kimya. Ukishamkalia kimya sasa yeye mwenyewe kama ana akili atajitambua. Kwa nini huyu kanyamaza kimya na ananidai? Na alikuja rahisi kunidai, sasa hivi kanyamaza. Ana maana gani au amemaanisha nini? Kwa atajiongeza mwenyewe, aidha kuja kukupa au kuja kukufuata kitaratibu na kukuuliza kwamba kwa nini umenyamaza kimya, ile hela yako umenisamee au mali yako umenisamee niendelee kutumia.
Ndio. Hatari lakini salama. Bwana, tulikuwa na mama yetu amezungumza mengi. Kikubwa watu ambao mna tabia ya kukata vijora msibani, mwenyewe amesema kwamba kuna watu wanaongeza nguo kupitia misiba ya watu. Mnabidi muache. Lakini pia tabia ya kukimbia madeni, dawa deni ni kulipa sio kulikimbia. Asante sana kwa ambao unaendelea kuifuatilia Bona TV. Hili lilikuwa ni Jiwe la Uswazi. Mimi jina langu ni KMZ Wanda. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe channel yetu ya Bona TV. Nyuma kamera alikuwa ni Maestro. Mimi ni Mkemia.
Jiwe la Uswazi.